Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuna changamoto kati ya bandari na TRA kuwa hawasomani, wakati bandari ndio pointi kubwa ambayo TRA wanakusanya fedha zao. Hivyo ameagiza kuanzia sasa TRA na bandari mifumo yao isomane, kwa sababu hayo yanayofanywa, anasema ni tatizo ambalo huenda linasababishwa na watu wachache wanaotaka kupiga fedha.
Lakini jingine lililoonekana kule ni mifumo ya bandari na TRA kutosomana, ambao na CAG amesema pia. Bandari na TRA hawasomani, wakati bandari ndio pointi kubwa ambako TRA wanakusanya fedha. Sasa mifumo isiposomana, hii ni makusudi ili watu waweze kuchomoa pesa. Kuna tatizo gani la kufanya TRA na bandari mifumo isisomane? Hakuna. Kwa hiyo tuwatake TRA na bandari wakae kitako, wahakikishe mifumo inasomana. Nimeambiwa TRA sasa kuna Wakorea pale wapatao wengi tu wamekuja kwa sababu ya mifumo. Wasiondoke, waziri wa fedha, mpaka tuhakikishe mifumo hii inasomana. Upande wa bandari, tatizo la mifumo ni la siku nyingi, na nimelisemea siku nyingi, na nimewaambia bandari waangalie jinsi wanavyoweza kuikaribisha private sector, wafanye kazi nao hasa kwenye uimarishaji ya mifumo, lakini pia transfer ya technology. Badala ya serikali kutoa fedha chungu mzima kununua vifaa vya bandari, wakati private sector wanaweza wakafanya, wanaweza wakaimarisha mifumo. Hakuna private sector ataweka pesa yake pale akubali mifumo ibakie hivi. Ataimarisha isomeke vizuri na fedha ikusanywe. Lakini mnaingiza mnatoa, mnaingiza mnatoa. Na kuna reservation upande mwingine huko, nao wana wasiwasi na hilo. Tutakuja kulizungumza baadaye. Lakini ni muhimu kuimarisha bandari. Mifumo, teknolojia ya bandari ni vikuzwe. Private sector ingie pale, pafanywe kazi. Bandari ni lango kubwa. Bandari inaweza katuchangia hata nusu ya bajeti yetu, inaweza ikatoka pale bandari. Lakini watu tuna hivyo tu, na watetezi mpo wengi tu. Hapana, private sector asiende, sijui mifumo isifanyeje. Mimi nasema bandari private sector ikaribishwe, twende tukaimarishe kwa terms tutakazokubaliana kupitia mwanasheria mkuu. Atushauri bandari imarishwe. Kwa upande wa TAKUKURU, kama walivyosema, wamejielekeza kwenye mambo manne: elimu kwa umma, kufanya uchambuzi wa mifumo, lakini kufanya uchunguzi wa matumizi na usimamizi wa mali za serikali katika sekta kadhaa, na wamefanya pia uchunguzi katika mifumo ya ukusanyaji wa hizo fedha. Kazi yao inaendana kabisa na kazi iliyofanywa na CAG. Kwa hiyo taasisi mbili hizi zimetupa maono yao ya kazi waliofanya, na ukiangalia kwa mbali au kwa undani kama zinafanana, maoni yao yanafanana, ingawa mwingine amekwenda ndani zaidi CAG, na wa TAKUKURU amekwenda kwa level yake. Sasa kwa upande wa TAKUKURU, kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa mlioifanya kwa elimu kwa umma, kushirikiana na Scouts. Lakini pia nimepata nafasi ya kusoma ripoti yenu, nimeona kwamba mna mpango sasa kushirikiana na Wizara ya Elimu katika kipindi hiki cha mageuzi ya mitaala, somo hili liingizwe kwa wanafunzi ili waweze kukua nalo. Na mimi naisupport hiyo, nendeni kwa nguvu na kwa pamoja tutaona jinsi mtakavyoweza kuingia huko. Lakini jitihada zingine za elimu kwa umma, kufanya kazi na Scout na makundi mengine, naomba ziendelee. Lakini la pili ni wapongeze kwa kazi kubwa mliyofanya ya uchunguzi, na kwamba sasa tunasikia majalada yanapelekwa mahakamani. Kutokana na ripoti yako mmefanyia kazi majalada 1188 ambayo mmeyafungua, lakini kati ya hayo 16 ni ya rushwa kubwa kama ulivyozitaja, na ni imani yangu kwamba tayari yapo mahakamani. Majalada 100 haya yanatokana na fedha za Uviko. Nako hakukuwa salama vizuri vizuri. Kwa majalada 100 yamefunguliwa.
Na hatua zinaendelea, na kweli mliniomba ruhusa ya kuhoji na kuwasimamisha wakurugenzi, wakajibu, nami nimefanya hivyo. Kwa naomba muendelee na hatua hizo bila kusita wala bila kumspea mtu. Nendeni, fanyeni. Niwapongeze pia kwa hatua za kuokoa fedha kwa kuingilia mikataba na kuweza kuokoa fedha. Ni hatua nzuri, endeleeni. Niwapongeze kwamba sasa TAKUKURU, ukiangalia kazi mlioifanya ya uchunguzi, majalada yaliyokwenda mahakamani na matokeo ya mahakamani ni 60%. Ni hatua nzuri. Ilikuwa hatufiki hata hapo 60, hata 40 wasiwasi. Mmefika 60 na hakika mtakwenda vizuri huko mbele tunavyokwenda. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, hasa hii kazi ya kuingilia mikataba. Tumesikia CAG amesema mikataba ya ovyo kabisa, mengine haitazamwi na mwanasheria mkuu wa serikali, watu wanajiingilia tu, na huko ndiko kwenye upotevu wa pesa. Kwa hiyo niombe sana TAKUKURU, endeleeni na hiyo kazi. Lakini pia niwapongeze kwamba sasa mko kwenye taasisi kadhaa za kimataifa, lakini hatudaiwi ada. Huko nyuma nilikuwa napokea taarifa tunadaiwa kwenye hapa, tunadaiwa kwenye hapa, lakini leo taarifa inasema hatudaiwi ada kwenye taasisi zile za kimataifa na za kikanda. Jengine nalo wapongeza ni ujenzi wa maofisi yenu. Ilipigwa kelele muda mrefu, angalau umeanza, na hakika bajeti ya mwaka huu itakayoingia tutakwenda kuendelea kujenga ofisi nyingine, hasa katika ngazi za mawilaya. Sababu kukuta ofisi ya TAKUKURU ndani ya nyumba ya mtu binafsi ni shida kidogo. Hata uwekaji wa mifumo inakuwa shida, naweka kwa